Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo yanazidi kupamba moto katika mitandao. Harmonize na Sarah wameendelea kuzua gumzo katika kile ambacho wamekiposti kupitia Instagram page zao. Kwa mara ya kwanza Harmonize ameweza kumweka hadharani mtoto wake wa kike anayefahamika kwa jina la Zulekha, mtoto mwenye umri wa mwaka 1 na miezi 7. Kama unakumbuka, mwaka jana zilitoka story kwamba Harmonize ana mtoto, Harmonize amepata mtoto, lakini Harmonize hakuwahi kuthibitisha popote kwamba ni kweli ana mtoto. Ni story ambazo tulipatiwa na dada wa taifa Mange Kimambi, akasema ni kweli Harmonize ana mtoto, na Mange akamposti mpaka mama wa mtoto yule. Lakini sasa siku ya leo Harmonize ameamua kuweka hadharani na kwa mara ya kwanza akamposti mtoto wake. Ameshare picha tofauti tofauti akiwa amembeba mtoto wake, nyingine akiwa amemshika mkono mtoto wake. Baada ya kushare picha hizo Harmonize na kuomba radhi kwa mtoto wake kwamba nilikuficha kwa muda mrefu sana, hatimaye ngoja tu nikuweke hadharani kwa sababu hii kitu inaendelea kuniumiza. Sasa baada ya Harmonize kuandika vile, Sarah amekuja kuzua mapya tena na yeye huko. Sarah anasema kwamba sio mtoto wa Harmonize, sijui kwamba DNA imegoma, sio mtoto wake. Mambo ni mazito kweli kweli. Hii ni baada ya story ya Sarah na Harmonize kusemekana kwamba wameachana. Kwa hiyo sijui ndo baada ya kuachana kwao Harmonize ameona ni bora aweze kujiweka wazi kwamba ana mtoto, hata kama Sarah atachukia chukie huko aendako, sijui, lakini mambo yamekuwa mengi. Ila Harmonize ni msiri. Kupitia Instagram page ya Harmonize aliweza kuposti picha takriban 6 na akaandika hivi: ukweli humuweka yeyote huru, haijalishi ni kiasi gani au muda gani, ila naamini kusema hili litafanya moyo wangu uwe huru na nijione muungwana mbele ya Mungu pamoja na wewe unayesoma. Pia muungwana zaidi mbele ya mtoto wangu kipenzi, my first love, Zoo. Nimeanza kwa kusema I am sorry my princess for not ever being proud of you for 1 year and 7 months. Nisamehe pia kwa kutokuwa na time hata ya kuja kukuangalia pale ulipokuwa unaumwa, kwa kuhofia kuvunja mahusiano ambayo nayaheshimu sana. Tumepitia mengi, naamini kuchezea wanawake au kubadili sio sifa. Hili swala limenitesa kwa muda mrefu sana, hadi ikafikia pahala nikasema namwachia Mungu, maana wakati wake ni wakati sahihi zaidi. Hatimaye umewadia. Nisamehe mwanangu kwa kutopata hata usiku mmoja wa kulala kifuani kwangu ukapata joto la baba yako. Nisamehe kwa kukufanya ujisikie mpweke au kana kwamba umekuja kwenye hii dunia kwa bahati mbaya na kukufanya usijione special. Nisamehe kwa kutokukupa huu maarufu ambao nimeupata kwa baraka za Mungu tu na sio kwa ujanja wangu, kukufanya uishi kwa siri na kutofurahia neema zangu. Huduma pekee nilizokuwa nazitoa na kila kitu tangu upo tumboni mwa mama yako mpaka unazaliwa hazitoshi na wala haziwezi jenga furaha pasi na uwepo wangu. Nitaiweka wapi sura yangu ukianza kujitambua na ukagundua kuwa baba yako hayupo proud na wewe, kwa sababu hayupo katika mahusiano na mama yako mzazi, yupo na mahusiano na mwanamke mwingine na anakuficha kwa kuhofia kuyavunja hayo mahusiano ya muda mwingi. 1, hakuna mwanadamu aliyekamilika. 2, kitanda hakizai haramu. 3, anayenipenda kwa dhati, nina imani atakubaliana na hali halisi. Sitoweza kukubali au kushuhudia damu yangu inateseka. You are my world. Na kuomba msamaha hadharani na ninakuahidi kukupa moyo wangu wote, kwani hukuja kwenye hii dunia kwa bahati mbaya, ni mpango wa Mungu. I love you my first love, princess. Umenifanya nijione mtu mzima. Nimejifunza na ninatarajia kujifunza mengi kupitia wewe. Official_Zuleha_Kondegirl. Nilishasema privately na ninasema tena hadharani. I am sorry to you my wife Sarah. Ninaamini utalipokea kibinadamu. Amin. Akaweka na zile emoji kabisa za kuomba au kushukuru na kusema amin. Harmonize ameshangaza umma kiukweli kwa sababu caption yake, picha alizoposti Uthibitisho kwamba ni kweli Harmonize ana mtoto, jambo ambalo lilikuwa likizungumzika takriban ni mwaka mmoja umepita na miezi kadhaa, tulikuwa tunafahamishwa kwamba Harmonize ana mtoto, Harmonize ana mtoto. Hakuwahi kujitokeza hadharani kuthibitisha, na kumbe sababu kubwa iliyokuwa ikipelekea Harmonize kutokujiweka hadharani na kumweka hadharani mtoto wake ni mahusiano yake na Sarah. Lakini anasema kwamba anamwomba msamaha Sarah, kumwambia kwamba inanibidi niseme kwa sababu siwezi kuendelea kuvumilia kuona damu yangu inateseka, eti ninalinda mahusiano ninayoheshimu kwa muda mrefu sana, na kuomba msamaha pia mtoto wangu. Da! Unaambiwa hii ni kali lakini haileweshi kiukweli. Ukipita katika Instagram ya mtoto huyo inaonyesha mama yake anaitwa Official Nana Chantel. Ni miongoni mwa mastaa kutoka hapa Bongo, ingawa sio star kivile. Amekuwa nice kama ni video vixen kwa hivyo. Kwa hiyo Harmonize ameamua kumweka hadharani mtoto wake, na kiukweli ujumbe ambao ameuandika ni ujumbe ambao unaumiza sana, kwa sababu anasema ukweli siku zote humweka mtu huru, na ana imani kwamba si tu atakuwa huru kwa binadamu, hata kwa Mwenyezi Mungu. Hii dhambi ambayo ameifanya kwa mwaka mmoja na miezi 7 atakuwa huru kuitubu, kwa sababu kujitokeza hadharani na kusema ni kweli nina mtoto na kuomba radhi mtoto wangu, hata utakapokuja kukua ujue baba siku moja aliniomba radhi baada ya kukaa takriban ni mwaka mmoja na miezi 7 kutokuwa karibu na mimi, basi namsamehe baba yangu. Kwa hiyo ndicho kitu ambacho Harmonize amekiandika. Ujumbe wa Harmonize unaumiza sana, unagusa. Unajua wapo watu wengi wazazi wao wanashindwa kuwaweka hadharani au kufurahia uwepo wao kutokana na mahusiano, maisha walionayo. Harmonize kumbe alikuwa anaogopa kumweka mtoto wake hadharani kwa sababu ya Sarah, kwa sababu Sarah, yani alikuwa anajiuliza kwamba Sarah atapokeaje kwamba mimi nimezaa na mtu mwingine, kwa sababu Harmonize anapata huyu mtoto tayari alikuwa ameshakuwa na mahusiano na Sarah, kwa sababu Sarah na Harmonize wana takriban kama miaka 4 katika mahusiano. Sasa kama ni miaka 4 katika mahusiano alafu mtoto na mwaka mmoja, it means kwamba alichepuka ndo akapata mtoto huyu. Kwa hiyo kitu ambacho kilikuwa kinamuogopesha ni kumuona Sarah. Sasa Sarah atanichukuliaje? Lakini sasa baada ya Harmonize kuandika caption hiyo, Sarah pia alikuja kumwaga mboga. Yaani Harmonize ni kama vile kamwaga ugali, Sarah akaamua kumwaga mboga. Sarah aliposti ni kama dokumenti za hospitali ambazo zinaonyesha kwamba walienda kupima DNA Harmonize na huyu mtoto. Na kwa mujibu wake anasema amepima DNA mara 2 ikathibitika kwamba huyu mtoto sio wa Harmonize. Lakini ni kitu gani ambacho kimepelekea Harmonize leo anajitokeza hadharani anasema huyo ni mtoto wake? Sarah aliposti hizo document na kuandika hivi: Mungu wangu, watu kweli wamevurugwa. Mara 2 wamepima DNA ya mtoto, bado majibu ni negative. Ila kwa kuwa umeshindwa kupata mtoto, umeamua kujipa mtoto asiye wako. Hongera kwa kufanya adoption. Utakuwa na roho nzuri. Hukujua jinsi ya kutunza mke sababu ya maovu yako. Natumai utajua jinsi ya kutunza mtoto. Ukome kuongopea mashabiki zako. Da, caption ya Sarah imeandika hivyo. Kwa mara ya kwanza Sarah anaandika Kiswahili. Kwa mara ya kwanza Sarah anaandika Kiswahili toka tumemfahamu. Waga ni ile tu anajibu asante. Kuandika caption akainyoosha hivi mwandiko tena, akanyoosha R ikakaa kwenye R, L ikakaa kwenye L. Huu mwandiko sio wa Sarah, asikwambie mtu. Kila mtu anakataa kwa sababu inashangaza kwamba Sarah anakataaje. Harmonize ameposti mtoto wake, anasema ni mtoto wake, ana umri wa mwaka mmoja na miezi 7. Na watu wengi hatujashangaa kwa sababu ni kitu ambacho tumewahi kukisikia. Mange Kimambi aliwahi kutuambia, jamani, Harmonize ana mtoto, anashindwa kumweka hadharani kwa sababu ya Sarah, anahofia atakosa zile njururu, anasema pesa kwa Sarah. Sasa leo Sarah anasema kwamba kumbe huyu mtoto ameshapima DNA mara 2 ikagundulika si mtoto wa Harmonize, si damu yake, lakini Harmonize amekuja kuongopea mashabiki zake. Mambo ni mazito kweli kweli. Endelea kuwa na sisi, tunalifuatilia hili kwa ukaribu. Tutafuatilia ni kweli ni mtoto wa Harmonize ameamua tu kujiongopea, lakini unaweza ukaongopea mtoto kweli, ukatag na akaunti yake, ukatag na akaunti ya mama yake. Kweli huyo mama kwa nini asijitokeze hadharani akakanusha kwamba wewe si baba wa mtoto wake? Au kuna kitu gani hapa kinatokea? Au kuna mchezo wanaucheza Sarah, Harmonize na mama wa huyo mtoto? Mambo ni mazito kweli kweli. Sijui tushike la Harmonize, tushike la Sarah, mi hata sielewi ndugu zangu. Endelea kuwa na sisi, tutakufahamisha ukweli wote baada ya jambo hili kuwa zito kiasi hichi. Mimi naitwa Fatma. Big shout out kwa wote ambao mmeendelea kutufuatilia. Wakati mwema.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.